Alicia. Ni sawa? Nakuona uko unafanya kazi. Sasa Alicia, naongea na wewe alafu unaendelea tu kufanya kazi yako.
Umemaliza? Kama umemaliza naomba uondoke, na kama hujamaliza hebu endelea. Ukimaliza hizo bobeka bobeka zako naomba uondoke.
Hivi Alicia, ni mara ngapi nikwambie kuwa mimi na shida yako? Alicia, mara ngapi nikwambie kuwa mimi nakupenda? Unajua Alicia kuwa nakuonea huruma sana. Nakuonea huruma kwa sababu unaishi na mtu ambaye hajui thamani yako. Wewe unajidai na kujipiga kifua kuwa una mume, lakini mume yuko na wanawake wengine kule anawagusa jinsi anavyojisikia yeye. Nakuonea huruma sana.
Hala, kwa dakika hiyo umekuja na mbinu ambazo yaani wewe mwanaume wewe. Sasa sikiza nikwambie. Kama umekuja na mbinu saizi za kunishika kuniambia eti kwamba umemkuta mume wangu na mwanamke, haya hayakuhusu. Yale ni ya mimi na mume wangu. Sasa nakuomba uondoke.
Yaani mimi nimekuja kukudanganya, si ndio?
Naomba uondoke. Hayakuhusu, ya kwangu mimi hayakuhusu. Tena nakwambia ukome kuniambia tu unanitaka. Hujui kama mimi ni mke wa mtu?
Alicia, mimi nadanganya na picha nayo sinadanganya. Si ndio? Picha sinadanganya. Alicia, fungua macho. Fungua macho ili mradi uone mbali. Na acha nikwambie kitu kuwa nakupenda sana na nina shida yako kwenye maisha yangu.
Umpende nani mwenzako? Kwani mimi ni mwenzako ili unipende? Nishakwambia mara ngapi kwamba mimi ni mke wa mtu? Kwani hujui kwamba mimi ni mke wa mtu lakini? Tena nakwambia mara ya kwanza na mwisho kuniambia maneno kama haya.
Alicia,
Tena naomba utoke kwangu.
mimi nitaenda.
Toka!
Ila fungua macho ili uone mbali.
Umeshindwa kuyafungua macho yako, niambia mimi niyafungue ya kwangu. Pumbavu na maneno ya umbea hamchoki.
Na mimi nataka ni mara ngapi nikwambie mimi sikupendi.
Stella, kuna kitu nashindwa kuelewa. Nimeshakwambia kuwa kwa macho ya kawaida huwezi kuelewa mtu ambaye anakupenda kwa dhati. Lakini mimi najitahidi kukuelewesha, lakini hutaki kunielewa.
Kwa hiyo unanipenda mimi, si ndio?
Hebu chukua basi muda angalau unielewe. Nipe hata percent moja tu kwenye moyo wako.
Nishakwambia mimi na wewe hatuendani hata kitu hata hichi hata kimoja. Kwa nini unashindwa kunielewa lakini? Ha?
Okay, Stella, sawa basi ndio hatuendani. Lakini angalau basi nipe percent katika moyo wako. I do all of this ni kwa sababu nakupenda.
Umeniita hapa ili uniambie huyo ujinga wako.
Si eti naongea upumbavu, naongea kitu ambacho kinatoka hapa ndani ya moyo wangu, Stella.
Nishakwambia hivi. Sikupendi na sikuhitaji. Siwezi katoka na mwanaume kama na wewe, sawa? Alafu na mwanaume wangu ambaye nampenda sana tu, haujui.
Stella, sawa basi, sawa. Okay, una mwanaume ambaye unampenda, basi angalau basi nisikilize basi. Nisikilize nikueleweshe.
Tena ukiendelea kunisumbua nitakufanya kitu ambacho mu maisha yako yote hutakaa sawa. Kuanzia leo ikuwe mwanzo na mwisho kuniambia upuzi wako, sawa?
Stella.
Sifyoto.
Stella, Stella, mimi siwezi acha kubweka mbele yako, siwezi acha kujieleza mbele yako, Stella.
Ndakupa kibao wewe mwanaume. Unanijua vizuri wewe. Sio kwamba sikupendi.
Okay, sawa. Sawa, nipe hicho kibao kama ndo utaridhika.
Toshe huko bwana.
Stella.
Asmani. Samani. Mambo.
Poa.
Uko sawa?
Ah, mimi niko sawa.
Uko sawa kweli? Sasa Asmani nimekuita. Hivi Asmani. Nataka nikwambie mara ngapi hisia zangu kwako lakini mimi mwenzio nakupenda.
Stella, unajua hakuna kitu kibaya kwenye mapenzi kama kukubali mtu tu ili mradi kukubali. Mimi ni mara ngapi nimekwambia kuwa mimi nina mtu ambaye nampenda. Na mtu ambaye yupo kwenye moyo wangu. Na wewe hilo unalifahamu. Na unamjua ambaye ni Alicia.
Alicia? Hivi ni mara ngapi nikwambia achana na mke wa mtu wewe? Yule ni mke wa mtu yule Alicia. Yaani unakataa mimi kwa sababu ya Alicia, mke wa mtu ambaye ameolewa na mume wake kweli?
Stella. Stella.
Nadhani kuwa hauna jipya. Kwa hiyo ningekuacha, maana mimi kichwa changu hakiko sawa na wewe nyumbani.
Asumani.
Basi mchana mwema.
Asumani. Asumani.
Mume wangu karibu.
Asante. Nakwaje? Oh. Naona umechoka.
Labda wewe.
Basi sawa. Nimechoka kidogo, nataka nioge baadaye nipumzike.
Mume wangu, nikuulize swali.
Uliza mke.
Hivi umetoka wapi?
Natoka kazini mke wangu.
Mimi kiukweli mimi unanidanganya. Tena nakwambia unanidanganya. Kwa sababu mimi najua hutoki kazini.
Kwani kuna nini? Maana si kawaida yako kuniuliza natoka wapi.
Ndio maana nilikuuliza unatoka wapi, sasa mimi naona unanidanganya, ndio maana nakwambia kwamba hutoki kazini.
Hivi kuna kitu ambacho hakiendelei humu ndani? Nini tatizo?
Mimi Asumani ametoka hapa sasa hivi.
Asumani?
Ndio. Ameniambia kwamba amekukuta sijui kama mlikuwa, yaani mimi sijasikia sehemu ambako umekwenda, ameniambia amekuta na mwanamke tena umemkumbatia mume wangu. Kwani hiyo ni sawa lakini?
Asumani? Ko mke wangu maneno ya kuambia wewe unayasikiliza, si ndio?
Sio kusikiliza maneno ya kuambiwa mume wangu. Kwani mimi ninavyoongea hapa, yaani mimi naweza nikasema vitu ambavyo sina uhakika navyo.
Sikiza mke wangu. Mimi sijatoka sehemu yoyote ile tofauti na kazini. Sawa? Nimetoka kazini. Na kwa hiyo Asumani ameamua kuja hapa kwangu kuja kuambia haya maneno ambayo hayana msingi, si ndio?
Sio mume wangu.
Unashindwa kufahamu na unashindwa kujua kuwa Asumani toka kitambo anakufuatilia na unajua kabisa nini ambacho anakihitaji kwako.
Mume wangu sio hivyo. Sio kwamba Asumani kwamba ananifuatilia, no. Mi nilivyoambiwa na Asumani, kiukweli mume wangu mimi nimeamini kwa sababu no, hujawahi kutoka kazini saa kama hizi.
Kwa umeamini maneno ambayo Asumani amekwambia. Unakataa maneno ambayo mimi mume wako nakwambia, unaamini maneno ambayo Asumani amekuja kukuambia, si ndio?
Sio hivyo mume wangu, sio hivyo. Sijasema kwamba mimi nakataa maneno ambayo unaniambia, no. Ila sio sawa mume wangu. Hivyo unavyofanya unanikosea.
Lisia mke wangu, sikukuwa sehemu na huyo mwanamke ambaye Asumani amekwambia kuwa amenikuta naye sio mtu wangu na sijasimama na mwanamke mahala popote. Na kwa hiyo amechukua maamuzi ya kuja kwangu nyumbani kwangu na kukuletea wewe upumbavu. Atanjua.
Mume wangu, nenda wapi lakini? Usiende kufanya fujo huko kwa Asumani kwa sababu amesema ukweli.
Karibu.
Asumani, labda nikuulize swali. Hivi mimi na wewe tuna ugomvi?
Hatuna, ndio maana nashangaa.
Na sura yangu iko tofauti kabisa na siku zote. Asumani, usema siku zote kuwa mke wa mtu sumu, ila wa kwangu wewe unamchukulia kama maziwa. Basi mnywe. Ila kilichonileta hapa ni kuja kukwambia hivi, kaa mbali na mke wangu. Asumani, kaa mbali na mke wangu. Ile ni ndoa ile. Sawa? Ile ni ndoa. Kilichokutoa wewe hapa kwenda nyumbani kwangu kwenda kumwambia mke wangu Lisia kuwa umenikuta na mwanamke ni nani?
Kwa nini uongo? Ni uongo kuwa mimi sijakuona wewe na mwanamke?
Ati nini?
Nakuuliza, ni uongo kuwa mimi nilivyoenda kumwambia Lisia ni uongo?
Okay, sawa. Ni ukweli. Ila wewe kama nani yake Lisia, kaka yake. Wewe ndugu yake Lisia. Wewe.
Oh, Rama. Karibu bana.
Asumani.
Karibu. Karibu ndugu yangu.
Naruma.
Na kuonya kwa mara nyingine.
Kaa mbali na mke wangu. Sitaki mazoea ya mke wangu. Ni mke wa mtu, weka heshima. Kelele za chura hizi. Haya, niambie basi.
Hamna cha kelele za chura Asumani. Hii sio kelele za chura. Asumani, kila siku nakwambia, kila siku nakwambia huyu jamaa atakuja kuua kwa mwanamke wake.
Rama, kwa unaona unataka kuniambia nini?
Hapana Asumani.
Kila siku nakwambia kuwa huyu mwanamke ameshaolewa, Lisi ameshaolewa, sio tena size yako.
Wewe unajua kuwa wewe ndio ambaye umesababisha haya yote.
Mimi
Nimekwambia uje toka asubuhi ili mradi tuende kwenye mihangaiko zetu, nakaa hapa mpaka hii jaribu inanikuta hapa.
hata mimi nisingekuja, hata nisingefika, hata ningefika, lakini angekuonya tu kwa sababu unachokifanya si kitu kizuri.
Rama, nisikilize. Kwanza umeniboa na huko ambako tulitaka kwenda siendi.
Sasa kwa nini uende?
Nakataa.
Kama unaona kuwa nimekuboa, jitahidi uache mwanamke wa watu niache kukuboa.
Sitoenda mimi.
Asumani.
Simwachi.
Eh bana, fanya basi twende bana, tumeshachelewa.
Siendi, siendi.
Asumani. Asumani.
Nita nimekuja haraka haraka, hata kuoga bado sijaoga. Nini shida?
Yaani Stella, yaani sisikia hata vizuri, yaani nasikia kichwa kinauma, alafu nasikia kizunguzungu yaani sana. Nikajiona tu naboeka nikuite basi uje tukae tu kwa sababu sijisikii hata safi kichwa.
Pole sana ndugu yangu. Vipi, umetumia dawa?
Nimetumia. Lakini bado najisi tu vibaya, nasikia mwili uchovu uchovu.
Unaonaje nikupeleke kwa dokta?
Ah, usinipeleke bado na mamangu hajafika.
Haya.
Sijisikii vizuri.
Twende basi kwa dokta. Lisia. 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 Jamani mimi. Lisia. Lisia amka, nini shida? Lisia. Lisia. Oh. Lisia. Lisia amka. Lisia, nini shida? Lisia, Lisia. Lisia. Pokea simu. Pokea simu. Halo. Asumani. Njoo kwa Lisia, kuna tatizo. Ah, njoo. Utajua tu kuku. Unakuja eh? Sawa sawa. Lisia. Lisia.
Bana, mbona vocha hazifiki? Ah, sawa sawa. Habari yako bwana Rama? Salama.
Uko sawa sawa.
Salama kabisa. Shukuru Mungu.
Bwana njoo kidogo tuongee. Rama,
Yes.
kama nimekuita hapa kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Unajua safari hii nilikuja pale kwa Asumani, cha msingi na wewe ukafika. Na nadhani kitu ambacho nilimwambia Asumani ulijisikia na wewe kwa masikio yako.
Ndio.
Lakini kitu kimoja, kama nimekuita hapa ni kwa sababu kitu ambacho nitakachokwambia hapa, jitahidi sana umfikishie Asumani huu ujumbe. Sawa? Rama,
Naam.
wewe uweze ukajua uchungu wa ndoa maana hujaoa. Ni sawa sawa na Asumani. Aweza akajua uchungu wa ndoa na hajaoa.
Hiyo ni kweli.
Endapo akioa atajua ndoa maana yake nini. Hakuna kitu ambacho Asumani anataka zaidi kama sio kuivunja ndoa yangu. Sawa? Na akae hajue kuwa siku zote anaweza kaishi na mwanamke ndani, akajua kila kitu chake chote, lakini akashindwa kujua hesabu zake za nywele. Ni sawa sawa na akili yangu. Huenda akafanya lolote lile, lakini hajui kipi ambacho anafikiria kwa ajili yake. Rama, kwa mke wangu mimi, hata hawe nani, na si yeye tu, naweza nikamkata mtu kichwa, nikamvunja vunja, kwa sababu yule ni mke wangu, nimemuona, nimemtolea mahali yangu mimi.
Naam.
Hivyo basi, kamwambie na umsisitize hivi jinsi ninavyokusisitiza wewe. Mwambie kuwa akae mbali na mwanamke wangu, akae mbali na ndoa yangu. Mimi nadhani kuwa unasikia. Sidhani kuwa unatoa masikio yako na weka chini kuyafinyaga.
Nakupata.
Unasikia vizuri?
Ndio.
Sawa sawa. Asante.
Mchana mwema.
Mchana mwema pia.
Mimi nadhani kuwa tayari mmeshamjulisha mume wake.
Bado sijampigia.
Stella, naomba kwanza umpigie kwanza mume wangu simu. Jaribu tena kumpigia.
Jaribu eh? Haya, hamna shida. Halo?
Hello?
Aluma.
Yes.
Nitakwambia hivi, mke wako kwa anaumwa, yuko hospitalini.
Kwani anaendeleaje?
Kwa sasa ni afadhali.
Basi sawa, kuna kazi bado nafanya, nikimaliza nitakuja mara moja. Hospitali gani?
Tuko kwa hospitali inaitwa Yordani.
Asante.
Okay.
Kwani amesemaje?
Amesema yuko busy na kazi, akishamaliza atafika.
Yuko busy na kazi na mke wake yupo hospitalini.
Nashangaa.
Lisia. Sawa.
Umeruhusiwa na umetoa maelezo.
Ndio dokta. Ndio.
Sasa mtapitia pharmacy na shauri ambayo napatia yule ambaye anaumwa ana pressure mbaya sana. Yaani ajitahidi asiwe mtu mwenye mawazo zaidi sana, kupunguza tatizo, kwa sababu pressure kumbuka ni pressure mbaya katika afya ya mwanadamu.
Asante dokta.
Okay. Na imani Mungu atamsaidia.
Asumani, unaweza ukaniambia ni nani alikupatia ruksa kuvuka ule mlango?
Kwa nini unauliza hivyo?
Na kwa nini husikii? Na ni nani aliyekupa ruksa ya kumtoa mke wangu hapa nyumbani kumpeleka hospitalini? Asumani, kitu ambacho unakitafuta utakipata.
Mume wangu, kwa nini lakini uko hivyo mume wangu? Kwa ulikuwa unataka nife, si ndio eh? Ulikuwa unataka nife kwa sababu umepigiwa simu umeshindwa kupokea simu alafu namlaumu Asumani.
Hivi pindi mlinipigia simu niliwajibu nini? Sikuambia kuwa niko kazini na kazi ikiisha nitakuja?
Sasa unamlaumu kwa nini Asumani? Na ndio alinipeleka hospitalini mume wangu.
Aha. Kwa hiyo Stella yeye hangekuweza wewe kukupeleka hospitalini.
Kwa ulikuwa unataka nife ndio?
Lisia. Mimi naenda basi.
Wewe.
Asumani, naomba unisamee. Nenda nyumbani tu tutazungumza. Asante lakini.
Na hiyo mwanzo na mwisho. Mguu wako
Kanyaga tena kwenye upaa.
Asante. Lisia, mchana mwema.
Halafu shemegi, dokta amesema hivi, mwanamke wako kama amefikia hatua mpaka akaenda hospitalini kwa sababu ya mawazo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ningekuomba sana ujitahidi. Usimfanye huyu akawaza sana, please.
asante, unaweza ukaenda.
Kweli?
Asante, unaweza ukaenda. Asante.
Unajua tatizo yako ni moja, Ram. Tunaweza tukapanga bwana tukutane sehemu fulani sehemu fulani. Lakini wewe unakuja muda unaotaka wewe.
Sasa na mimi nauliza hapa ndo uliponielekeza. Unajua nimeshangaika kiasi gani ili mradi nikupate.
Ah, niambie ulichokuwa unanitafutia maana mimi nimekaa hapa toka uliniambia kuwa unakuja unakuja unakuja.
Sawa. Sawa. Ila bro, nimechoka bana.
Unachoka na nini?
Hebu tizama kwanza, nimekuja hapa sijala. Bro, haya maisha ya ubachela yamenichosha. Na mimi kuna mtu nimeshampenda.
Yaani kuna mtu ambaye wewe unataka ufunge naye pingu ya maisha, si ndio?
Ndio. Na mtu mwenyewe ni Stella.
Unajua kuna muda akili zako na za kwangu kama zinataka kuingiliana hivi. Lakini ni sawa maana ni jambo la heri.
Ila sasa kuna tatizo. Napata sasa siku tatu namfuatilia lakini bado hajazielewa hisia zangu. Na kama nimekufuata wewe ni kwa sababu unajua kuwa una ukaribu naye na unaweza ukanifanyikisha mimi kumpata.
Rama, basi kama ni kwa hiyo hali basi tusaidiane. Mimi nikusaidie na wewe unisaidie.
Kwa kipi?
Mimi nikusaidie wewe kumpata Stella. Basi na wewe pia unisaidie mimi kumpata Lisia.
Asumani, yaani uchoki na mke wa mtu kabisa.
Wewe unamtaka Stella?
Ndio.
Basi tuache.
Hapana, sawa basi mimi niko tayari kusaidia. Niko tayari, sawa.
Mimi tunasaidiana. Sawa? Kwa hiyo kwa sababu kazi yako wewe ni kama ina ugumu fulani, basi wewe mimi nakupa siku tatu.
Ndani ya siku tatu kazi ya kuvunja ndoa.
Ndio. Nakwambia ndani ya siku tatu unaweza ukaweza ukamaliza ili mradi, lakini mimi kazi yako naweza nikakufanyia hata leo kwa sababu yako ni ndogo.
Yaani ndani ya hizo siku tatu mimi nikimaliza kazi yako kabisa nampata Stella.
Haina shida ndugu yangu.
Basi bani tukubaliane.
Mimi niko tayari. Wewe kama utanifanyia hivyo basi.
Naanza kuita hiyo jina lako ya shuleni. Sawa Asumani, tusaidiane bana.
Haina shida.
Sawa bro, mimi basi nawahi.
Haya. Haya. Hatimaye lengo langu linakwenda kutimia.
Nadhani kuwa punde ataingia, maana niliambia kuwa hayuko mbali.
Pita, mlango uko wazi.
Oh. Juliet.
Sasa hizi ndio.
Salama, karibu sana. Karibu. Juliet, umepajuajuaje hapa? Maana nilijua tu kuwa address yangu itakupoteza.
Kuna mtu alivyonileta hapa,
Da. Basi sawa, ni jambo la kushukuru maana vijana hawa wa mtaa huu. Wakikuleta kwanza hapa uende kidogo washakukwapulia wanakuleta mwenyewe lakini huna kitu chochote.
lakini aliniomba hela.
Ndo kwa maana. Okay, cha msingi ni kwa sababu umefika salama. Juliet, huyu anaitwa Alicia, ni mke wangu. Juliet anaitwa
Halisi nzuri.
Ni sehemu nzuri. Yaani mume wangu umeamua kunizalisha mpaka ndani, si ndio? Kwa hiyo umechoka kunizalisha mitaani. Si ndio mume wangu? Kwa hiyo umechoka na mtaani umeamua mpaka ndani unilete, si ndio?
Alicia, mke wangu. Hivi kwa nini unashindwa kuwa na ustaarabu? Eh? Hivi hata mgeni humuoni?
Mgeni gani? Yaani mimi nimpokee kama mgeni? Yaani umeamua kumleta mpaka kahaba wako ndani, yaani haujali hata kama una mke kweli. Hivi una akili mume wangu kweli?
Unasema nini?
Yaani haujanisikia kwamba
Unamwita nani? Wewe mwanamke ni mwenda wazimu eh?
Haki ya Mungu mwenda wazimu, huna akili wewe.
Yaani mume wangu haiwezekani mpaka ndani unaletea makahaba alafu unaniambia kwamba mimi sina akili. Hivi hujui thamani ya mwanamke wewe? Yaani nimekuvumilia yote mume wangu, napitia shida na wewe, lakini leo umeamua mpaka kuniletea mwanamke ndani mume wangu kweli.
Hivi Lisia, umerogwa?
Mume wangu kweli.
Aliyekuambia kuwa huyu mwanamke wangu nani?
Nimeona kweli mume wangu haujui thamani yangu. Ndio maana unanipiga mpaka mbele ya mwanamke wako, si ndio eh? Sasa subiri nikuoneshe.
Juliet. Samahani sana. Yaani sikutarajia kwa haya mambo kama na haya yanaweza katokea. Mimi nahisi kama mke wangu amechanganyikiwa. Samahani kweli.
Kwa hiyo mke wako ameamua kuniita mimi malaya, si ndio? Ameamua kuniita mimi malaya?
Juliet, ndio maana nakwambia kuwa samahani. Unajua mke wangu simuelewi mpaka sasa, samahani. Lakini yote atakuwa sawa. Please nakuomba.
Mume wangu naona umenichoka. Kweli mume wangu nimeona kwamba umenichoka kwa sababu haiwezekani unizalishe mpaka ndani. Sasa umeamua kubaki na mwanamke wako. Tena nakwambia ubaki naye uishi naye kwa sababu yeye ndio umechagua. Umeona mimi sina maana kwako, si style. Hujui thamani ya mwanamke wewe, ndio maana. Sasa nakwambia hivi nilipotoka nyumbani sikuacha na huwa mtu. Nakwambia baki na alafu wewe. Wewe si mwanamke kama mimi. Sasa na wewe baki hapa hapa. Haya ulionifanyia leo, kesho atakukuta na wewe. Alafu nakwambia kama usinitafute.
So umeamua kwenda?
Ndio.
Nenda.
Yaani umefikia hatua kama na hii kweli? Mke wako ameondoka kwa ajili yangu. Okay, yaani kwa ukweli sijapenda kabisa, sijapenda.
Juliet, calm down. Relax, unakae kwa kutulia, sawa? Yaliyobaki yote mimi nitayamaliza. Nikuombe tu samahani kwa yote ambayo umeyaona hapa na yote ambayo umetokea, sawa?
Okay, sawa, lakini mnatakiwa muyamalize.
Nitajua kipi cha kufanya. Utaingia kwenye kichumba, utafanya mambo yako yote hapo. Utajua kipi ambacho nitakifanya.
Okay, mimi nipo ndani.
Sawa.
Lisia. Lisia. Njoo. Mbona unalia? Lisia. Lisia. Na mbona kwa miguu chini? Lisia, niambie mimi sielewi ambacho kinaendelea. Usikae chini Lisia. No, usikae chini. Niambie nini ambacho kinaendelea? Lisia.
Amemleta nyumbani.
Amemleta nyumbani? Unajua kwa mimi sijakuelewa.
Amemleta yule mwanamke nyumbani.
Yaani Aluma amekuletea mwanamke ndani. Lisia. Lisia, mara ngapi nilikwambia kuwa yule mwanaume ambaye unaishi naye ni nyoka? Lisia, nilijua tu kuna siku hii itakuja ikatokea. Ila
Asumani, ningejua hata ningekuamini.
Lisia, usijali, mimi nitakusaidia.
Asumani, mimi naomba tu nisaidie hifadhi.
Nikusaidie?
Kwa sababu mimi siwezi nikarudi kule kwa mume wangu kweli.
Lisia, nikusaidie? Ah, sawa, karibu.
Naweza kuwa hapo wapi?
Mimi sifahamu ila Asumani aliniambia kuwa atakuwa TG House.
Tunafanyaje sasa? Lakini unajua umenikosea sana tu sana. Kunificha jambo ngumu kama hilo.
Tafadhali Stella, huu sio muda wa kulaumiana.
Lisa ni rafiki yangu mimi.
Basi mimi nafikiri kuwa tungemtizama basi Aluma.
Aluma?
Ndio.
Kweli baby.
Nitakunywa.
Sikia vibaya tumboni, nasikia kama tumbo linakata hivi eh. Yaani sijisikia hata vizuri kweli baby. Mbona hivyo sasa nakwambia sijisikii vizuri. Mbona hivyo nakwambia kwamba mimi sijisikii vizuri.
Lisia, ni miaka 15 sasa imepita.
Karibu. Karibu vijana. Mtende mweupe. Ingira. Mtende mweupe. Karibu.
Asante.
Mtende mweupe. Kijana, karibu.
Asante mzee.
Najua kilichokuleta. Umeharibu masharti. Umeharibu masharti. Na mwenyewe kabisa ulikuwa unajua kipi ambacho ulitakiwa ufanye mwezi huu wa 12.
Sasa mzee, tunafanyaje labda mradi niondokane na hii dhulba, maana wazee adhabu yao ni kali sana.
Kijana, unatakiwa kutoa kafara. Na kafara yenyewe ni lazima umwage damu. Lakini damu hiyo haitakiwi kuonekana kamwe. Mtende mweupe.
Unajua wazee wameniahidi kabisa watanilinda pamoja na mwanangu pekee aliyebaki. Kafara tena mimi natoa wapi kafara kipindi nimebaki na binti yangu mmoja tu?
Kijana, nisikilize. Mizimu haitaki miti wako. Sawa?
Ndiyo.
Mizimu inamhitaji mtu wako wa karibu sana. Sasa basi, mizimu inakupa masaa mawili. Masaa mawili. Mtende mweupe, masaa mawili. Raja, zingatia.
Ndio.
Mtende mweupe. Raja, kwa heri. Raja, masaa mawili.
Ndiyo mzee.
Ale kitambala chani kinanji kinanji minanka mje mulole bamwilo.
Mimi nimeishi kwenye maisha magumu sana kwa ajili ya baba yako mzazi. Lisia, kwa ajili ya tamaa ya mali, baba yako ameamua kumuua baba yangu.
No, nimekuja nimepata issue fulani, nimekuja nipatie suluhisho kwamba tutatatua kivipi sasa. Wewe hujaniambia.
Hiyo ndio tunatakiwa tuzungumzie. Vipi wa kuletea kinywaji gani?
Mnajua nimechoka sana.
Bana, acha unafiki bana.
Hata nipe maji tu.
Hapa ni nyumbani kwako.
Maji tu inatosha. Nipe maji tu.
Maji.
Yeah, nipe maji.
Bana, tuletee soda, tuletee koka.
Aiza ya baridi.
Alafu wewe bwana, tu hivi.
Leta tu soda, leta koka eh, koka.
Asante.
Okay.
Sasa unajua hapa nyuma, unajua kama sikuamini kwa Ferati anaweza kafanya kile kitu. Sababu kwenye ule mradi nasikia kuwa amepewa kipao cha mbele.
Yaani mwenyewe.
Bana, mimi nakwambia ule jamaa ni lazima tu kaonga.
Vitu vya rushwa sana kuna matatizo sasa. Tukipanda
Tunatakiwa tuwekeze sana kwenye mradi.
Jamaa wangu, najua tatizo ziko nyingi sana hapa hizi siku. Kwenye mtaa. Alafu jamaa mimi simwamini, yani kibao simwamini hata. Wewe unafanya kazi na watu ambao wafahamu vizuri, unakuta watu wanakoroga muda mrefu.
Ni sawa kabisa.
Kila kitu ni sawa kabisa.
Okay. Mbona wewe kama huna?
Mimi nimeshatosheka.
Jamani wewe.
Unajua kama niliomba koka sababu yeye kwenye koka bana, yeye na koka vitu viwili tofauti.
Vitu kama hivi mimi
Yeye vitu viwili tofauti. Wao poa sana. Wao sana vitu vya.
Benjamin, Lakini tunatakiwa tuchukulie serious sana kuhusiana na hii issue.
Pombe mingi sana.
Na isitoshe wewe una hela za kuwekeza kwa sasa.
Hamna tatizo, hela mimi naweza nikazitoa. Ila je, zitarudi baadaye?
Uko sawa lakini? Nini? Wewe nani kwanza?
Lisia baba yako alinifanya mimi niishi maisha ya ufukara. Lisia baba yako anasababisha mimi niitwe yatima kwenye umri mdogo sana.
Asmani, miguu yangu unavyoiona hapo imekuja kwa shari haiza kwa mema. Asmani, nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa muda saizi, kusema kweli babako ni marehemu. Babako kusema kweli kabisa amefariki. Na kinachonishangaza mimi, anahusika na kifo cha babako mzazi ni rafiki yake kipenzi, babake halisi.
Babangu mimi kama.
Yes.
Babangu mimi kama.
Asmani.
I know.
Asmani, nataka unisikilize kwa makini sana. Na hapo nimekuja, wameniambia nikuje kumaliza. Ila mimi sina haja kuona damu yako. Nataka ukimbie.
Nikimbiaje wakati alioa babangu yupo hai?
Haina haja ya kulipisha kisasi kwenye umri. Umri wako bado mdogo sana. Miaka 10 utafanya nini? Subiri endapo utakapokuwa. Babako alikuwa mtu muhimu na mimi kwangu sana katika maisha. Ila mimi sina haja ya kuona damu yako. Asmani, naomba vumilia. Asmani, yatapita. Asmani, vumilia.
Hatimaye leo nafurahi maana baba yangu atalala salama sasa. Lisia, kwenye maisha yangu sikuwahi kukupenda.
Unamuona yule Sara? Yaani yule Sara maana ni mwanamke ambaye nimeshamiliki. Yaani ameshanikufa mazima kabisa.
Sara huyo.
Sara yuko hapa, yani mimi namcontrol.
Kwa hiyo tayari umeshamaliza?
Nimeshamaliza, yani mwanamke ananipenda na kufa mazima.
Ah, baba kwa nakubali sana ndugu yangu wewe.
Wewe unaniamini sana. Yaani mimi kwenye watu ambao wako fast hapa shuleni, mimi namba moja kabisa.
Wewe unaongoza ndugu yangu.
Yaani ule mwanamke hayuko hapa. Hata nikimaliza ndio nikakupa wewe.
Baba mimi.
Kama ni faster, mimi niko faster sana mwanangu.
Ndio maana mimi nisoma mambo yako ukishaanza ndugu yangu, hauchelewachi.
Sisi
Oya wanangu wewe. Yaani hatujekaga hapa bila kuongea masuala ya wanawake.
Hilo jambo kwa wanaume ni kawaida sana.
Unasikia? Unasikia mtu ambaye ana idea. Kwa wanaume hivi vitu ni kawaida. Maisha bila starehe hamna. Unachanga mademu, unachanga shule, afu unachanga na bia hivi.
Wewe bwana kwa kupenda shule wewe atakuja kubaki nayo huyo.
Maisha yanakwenda. Haja ya kufesi na shule. Bro, sio unapenda penda tu shule hivyo. Muda mwingine unatakiwa urelax.
Ah bana. Ingawa unamiliki Sara, ila kuna mmoja ambaye anaitwa Lisa. Baba huyo ni kiboko hapa.
Mimi kwenye mambo ya faster niko faster sana. Hakuna kiboko hapa shuleni ambaye mimi simfahamu.
Faster ule uko faster kwa hiyo.
Niko faster kote.
Hapa ufiki ndugu yangu.
Nani?
Haufiki.
Jina lake nani?
Lisa, nakwambia Lisa, anaitwa Lisa.
Lisa binti Rajabu.
Huyo huyo.
Lisa binti Rajabu yule mwanamke aeleweki.
Yaani ndugu yangu hapa na mimi nakuwa nikiangalia time.
Samahani sana niwaulize kwanza. Kati ya wale wanawake wako pale, Lisa ndio yupi?
Lisa ndio yule ambaye anakaa kwa kwanza hapo.
Yule ambaye ana begi nyeusi.
Yule ambaye anafuga vinyewe huko nyuma. Umeshamuona?
Ila wacha niwaambie kitu kuwa hakuna jiwe ngumu mbele ya nyundo.
Umeshaanza vyako bwana.
Ila ni mzuri,
Wewe unamuonaje?
yuko sawa.
Hivi kwani nikuulize wewe?
Uliza.
Hivi wa kike au kiume?
Sasa kazi hapo hapo.
Sasa wewe kwa jinsi kwanza unavyoniona mimi,
Ha?
Hivi wa kike kweli? Mimi hapa ni wa kiume, wa kiume mimi.
Unafanana wa kiume wapi wewe wa kike wewe?
Tazama mimi hapa kwenye hii college, Mimi ni mwanaume mzuri namba moja, Kwenye college, hakuna mwanaume mzuri kama vile mimi, kama vile mimi James.
Wewe.
Handsome boy kama vile mimi hakuna.
Oh.
Na ndio maana wewe hapo unikwenda mimi kunitongoza kwa sababu wewe hapo, si wewe hapo.
Nyami. Mimi nikutongoze mimi. Wewe hausikii hata aibu. Wewe ona aibu wewe wa kike.
Unajikatalisha tu.
Nya.
Na ndio maana mimi hapa na mpenzi wangu natoka naye. Na ndio maana mimi nilikukataaga tu na sheria kabisa. Kwa sababu wewe mbaya.
Wewe.
Wewe mbaya. Na ndio maana mimi natoka na pisikali hapa.
Sasa wewe ndo mzuri wewe. Mpisikani nyo wa kike kwanza wewe una machuchu wewe.
Mimi hapa. Hapana. Na ndio maana mimi hapa sistahili kwenda kukaa na kina hapana.
Ehe. Sababu wewe wa kike hautaki kukaa na wenzako wanaume sababu wewe wa kike kwanza na machuchu kwanza tuyaone. Wewe zinaota hapo.
Ha? Ngoja kwanza, ngoja. Mimi hapa, handsome boy kama vile mimi.
Handsome boy mwenzamu na kwanzia wapi?
Nastahili kukaa na watoto wazuri kama vile huyu hapa demu mtoto mzuri, kama vile Lisia, Kama vile Lisia, anastahili kuwa na mimi.
Nyo, nione. Eti Lisia, Lisia kwenda ni wapi? Mnaendana kwa lipi?
Mtazame jicho lake.
Nyo.
Mtazame na mimi James.
Sasa wewe mtazame kwanza wewe mtoto.
Mzuri kama vile mimi.
Lisia. Lisia. Samahani kidogo nikusemeshe. Ni aje? Mimi naitwa Asumani. Ni mwanafunzi mpya kwenye hiki chuo. Alicia, ningekuomba kitu. In short ni kwamba Alicia, wacha nikwambie kuwa wewe ni mzuri sana. Na moyo wangu umetokea kukufurahia. Yaani niseme kuwa uzuri wako umeniteka nyara. Nikiwa na maana ya kusema kuwa ninahitaji niwe na wewe kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Sasa sikiza nikwambie, kama umemaliza unaweza ukaniambia, kwa sababu ulivyokuja hapa hukunikuta mimi peke yake. Tuko wanawake wengi, kwa hiyo unaweza ukaenda ukatafuta mwingine, lakini sio mimi.
Wale wanawake niliwaona, lakini nimekuja kwako kwa sababu moyo wangu umekufurahia wewe.
Asante na mchana mwema.
Lisia. Lisia. Shit. Lisia, kwenye maisha yangu sikuwahi kukupenda na sitokuja kukupenda.
Asmani, naomba usiseme hivyo Asmani, mimi nakupenda Asmani.
Lisia, nimefanya haya yote kwa sababu tu ya kulipiza kisasi. Kama utakufa kufa. Lisia, mimi nimeishi kwa mwenye
Asmani, mimi nakupenda Asmani, usinifanyie hivyo Asmani.
Lisia, mimi sikuwahi kukupenda na
Asmani, mimi nakupenda Asmani, usiniache nife Asmani.
Lisia, Asumani. Asumani. Lisia. Lisia. Asumani. Asumani, Lisia. Jesus. Lisia. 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 Lisia.